Taarifa zilizopo kuhusiana na Mecky Maxime, kocha mkuu wa timu ya Kagera Sugar. Tunafahamu ni moja ya makocha ambaye alikuwa akitajwa sana au alikuwa akizungumzwa kwamba huenda kocha huyo angeenda kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria, na azungumzia Yanga, na kuweza kuchukua nafasi ya Master Charles Boniface Mkwasa ili kuwa kocha msaidizi wa kikosi hicho ambaye angesaidizana vyema na kocha mkuu wa hivi sasa, namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba inasemekana kwamba Mecky Maxime kule Kagera Sugar wameendelea kuweza kumshikilia na huenda asitue katika kikosi cha Yanga kutokana na Kagera Sugar ambao wanaonekana kuweza kupanda dau na kuweza kumuongezea fedha kwa maana ya dau nono ili Mecky Maxime aendelee kubakia kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Sasa tayari baada ya hayo ambayo yamekuwa yakiendelea, limeshakwisha kutajwa jina la kocha mwingine ambaye huenda akaenda kuwa msaidizi ama akachukuliwa kama kocha msaidizi kuweza kusaidizana na Luc Eymael katika kikosi cha Yanga. Ni nani jina lake utalifahamu hapa, lakini huku mchezaji wa zamani wa kikosi hicho Ali Mayai Tembele akitoa pia mtazamo juu ya masuala kadhaa kuhusiana na ishu nzima ya usajili kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Karibu sana, nikukaribisha uweze kuungana mimi kwa ukaribu zaidi ili uweze kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na heshima kubwa sana kama ulishakwisha kufanya hivyo, manake ni kwamba taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, wakati huo ambao pia unaendelea kuweza kuchukua tahadhari ya kuweza kujikinga na ugonjwa wa corona ambao ni janga la kidunia kwa hivi sasa. Ni muhimu sana kuzingatia maelekezo ambayo yanatolewa na wataalamu wa masuala ya afya na si vinginevyo. Kwa pamoja kuweza kushinda na kuweza kutokomeza corona kabisa. Sasa wakati huo pia nazo taarifa kutoka mitaa Twiga na Jangwani ambazo zinamhusu kocha msaidizi ambaye amekuwa akitajwa kwa kipindi sasa kwamba nafasi aliyopo Master Charles Boniface Mkwasa, maana yake ni kwamba huenda akapewa majukumu mengine katika kikosi hicho cha Yanga ambacho kinanolewa na kocha Mbelgiji Luc Eymael aliyeweza kutua katika kikosi hicho kuweza kuchukua nafasi aliyewahi kuwa kocha wa timu hiyo, amzungumzia Mkongomani Mwinyi Zahera. Taarifa ambazo zilikuwepo siku za hivi karibuni zilikuwa zikieleza kuwa Mecky Maxime ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Kagera Sugar angeenda kuweza kuchukua nafasi ya Master Charles Boniface Mkwasa, na mwenyewe Mecky Maxime aliwahi kuweza kuzungumzia na kuweka wazi na kusema kwamba yeye hajali daraja la leseni yake, lakini anachotazama ama anachoona ni ishu ya maslahi. Kama Yanga watapanda dau kuliko lile ambalo alipata Kagera Sugar, basi yeye atakuwa yuko tayari kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria.
Alipo hizi ni kazi. Ninapozungumza Yanga kweli walinipa mkataba mpaka sasa hivi ninao, ila bado kuna vipengele tu vilikuwa vijakaa sawa, na mimi unajua sasa hivi ni mwajiliwa, unaona. Kwa hiyo mambo yakikaa sawa, naamini mimi mwalimu nafanya kazi popote. Unajua kikubwa kwenye maisha usiangalie mwalimu msaidizi ama kikubwa unaangalia maslahi. Naangalia mimi Kagera nakipata kipi na Yanga kama wanataka watanipa kipi. Unaona, na mimi bado najifunza. Umri wangu mpaka nije nifikie umri wa kina Mayanga, kina Mkwasa, kina nani, sio leo. Mimi Mayanga, Mkwasa wamenifundisha. Kwa hiyo mimi bado najifunza. Kwa hiyo kufundisha Kagera sio mimi mwisho wangu. Kwa hiyo nikienda mimi kukaa na hata kama wewe unasema mwalimu maslahi mazuri, mimi nakuja kukaa pale, ina maana kwako kuna kitu nitajua, nitaokota. Na ukishaenda Simba na Yanga, timu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa nini, kwa hiyo na mimi kuna kitu nitajifunza. Kwa hiyo wewe usichukulie usaidizi au mwalimu mkuu, angalia kile unachokipata kuwa kitaendesha maisha yako. Achana, yani forget about sijui kocha mkuu, kocha msaidizi, angalia nini unapata.
Hizo ni siku chache zilizopita Mecky Maxime ambaye aliwahi kuweza kusikika akizungumzia kuhusiana na dili lake la kuweza kutua katika kikosi cha Yanga, lakini kwa hivi sasa dili hilo linaonekana kuwa gumu kwa upande wa Yanga kuweza kufanikisha kumleta Mecky Maxime kuwa kocha msaidizi baada ya taarifa ambazo zimekuwa zikieleza kwamba Kagera Sugar wameona kuweza kujilipua na kuweza kuongeza dau ili kuendelea kubakia na Mecky Maxime ambaye naweza kusema kwamba ameifanya Kagera Sugar kuwa kwenye ubora zaidi. Pengine ndicho kitu ambacho kimewafanya mabosi wa Kagera Sugar kushawishika kuweza kuongeza dau ili kuweza kumzuia Mecky Maxime kuondoka katika kikosi hicho cha Kagera. Sasa wakati Mecky Maxime dili lake linaonekana kushindikana, taarifa zilizopo zinamtaja kocha wa kikosi cha Namungo Football ya pale mkoani Lindi, Hitimana Thierry, ambaye ameanza kutajwa kuanza kutua katika kikosi cha Yanga baada ya wadhamini wa klabu hiyo, aizungumzia kampuni ya GSM, kuvutiwa na uwezo wake wa kufundisha soka kwa namna ambavyo ameweza kuweza kuonyesha kwa msimu huu. Thierry aliyefanikiwa kuweza kuipandisha Namungo kutoka ligi daraja la kwanza na kupanda mpaka ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, huku akiwa anaendelea kuweza kufanya vizuri mpaka hivi sasa ambako yupo katika nafasi ya 4 na timu yake ya Namungo, ambako ligi bado ingali imesimama. Taarifa za kuaminika ambazo zimeelezwa ni kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema kwamba Thierry anahitajika kwenda kuweza kuiongezea nguvu katika benchi la ufundi la klabu ya soka Yanga linaloongozwa na Mbelgiji Luki Emel. Chanzo cha kuaminika ambacho kimeeleza kuwa jina la kocha huyo limeteka akili za mabosi wa Jangwani baada ya kushindwa kumpata Mecky Maxime wa Kagera Sugar. Na nukuu hapa kwenye chanzo, mpango wa kumpata Mecky Maxime umeshindikana, yaani kwa kifupi umefeli baada ya viongozi wa Kagera Sugar kuamua kupandisha dau la kumbakiza, hivyo jina la Hitimana Thierry limependekezwa na limeshapelekwa kwa GSM ambao watakamilisha swala lake. Yanga inahitaji kuboresha benchi la ufundi, anahitajika kocha atakayeongeza nguvu, lakini pia watu wenye sifa za kukaa eneo hili litawagusa meneja, lakini pia watunza vifaa na daktari ambao watakuwa na vigezo ambavyo vinahitajika. Lakini baada ya uongozi wa Yanga kuweza kutafutwa juu ya taarifa hizi kutaka kufahamu, msemaji ama ofisa mhamasishaji Antonio Nugaz anasema kuwa kuboresha benchi la ufundi ni kitu cha kawaida, hasa wanapohitaji kuwa na kikosi cha ushindani. Namnukuu hapa Nugaz anasema sijawa na taarifa juu ya kutakiwa kwa kocha huyo, lakini kama anahitajika lazima ataonekana Yanga tu, aliweza kuzungumza Antonio Nugaz. Huku kwa upande wake Thierry akisema kuwa atakuwa tayari kuweza kujiunga na Yanga akipata nafasi hiyo, kwani alikuja Tanzania kuweza kufanya kazi. Alinukuliwa na kusema kuwa nimekuja Tanzania kufanya kazi, nipo tayari kwenda timu yoyote. Swala la mkataba wangu na Namungo unamalizika mwezi unaokuja, lakini nitakuwa na timu hiyo hadi ligi itakapomalizika. Baada ya hapo nitaamua kama kuendelea kufanya kazi nao au kuangalia sehemu nyingine ya kuweza kufanya kazi kwa maisha ya soka kwa ujumla. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, lakini wakati Yanga wakijaribu kuweza kupambana na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kutengeneza kikosi chao, mchezaji wa zamani wa timu hiyo, anamzungumzia mchambuzi pia wa masuala ya soka Ali Mayai Tembele, anasema kwamba licha ya kwamba Yanga bado inaendelea kuweza kuboresha kikosi chake ama wanaendelea kuweza kurekebisha pamoja na uhitaji mkubwa wa timu hiyo kuhitaji wachezaji katika nafasi ya ushambuliaji, hasa baada ya waliopo kutothibitisha ubora wao. Timu hiyo inahitaji ama ina uhitajio mkubwa sana wa beki wa kulia na kushoto pamoja na nafasi ya mawinga ambao wanahitajika, ama anafikiri kwamba ni muhimu sana klabu ya soka ya Yanga ikaweza kuzingatia zaidi katika maeneo hayo. Alinukuliwa na kusema kwamba ukiangalia soka la Yanga mara nyingi wamekuwa wakiwatumia mawinga kufanya mashambulizi. Tangu ameondoka Simon Msuva, Yanga haijapata mbadala. Kipindi hiki wanapoboresha kikosi wajaribu kupata winga mwenye kasi wa kulia na kushoto, na hiyo inaweza kuweza kuwasaidia ama inaweza kuweza kuleta kitu katika kikosi cha kwanza. Na anasema kwamba mabeki kama Kuna changamoto kwani Kevin Patrick Yondani, Juma Abdul kwa sasa sio wa misimu minne iliyopita, hivyo eneo hilo linapaswa kuweza kuboreshwa na kusema kwamba ingawa msimu huu tatizo kubwa kwenye kikosi cha Yanga limeonekana liko safu ya ushambuliaji, bado kama kuna pengo na eneo hilo la pembeni pia kwa maana ya mawinga pamoja na mabeki kwa ujumla. Kwa hiyo wakati ligi itakaporejea, na taarifa ambazo ni njema kwamba ligi inaweza ikarejea wakati wowote, kinachosubiriwa ni maamuzi tu kuweza kufanyika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Tusubirie ligi itakapokuwa imeweza kurejea ni kipi ambacho kitaweza kufanyika, lakini hizi ni taarifa ambazo zimekuwepo na zinazungumzwa kwa hivi sasa, na mimi nimeona vyema pia naweza kukupenyezea ili usishtuke sana utakapokuja kuweza kuona jambo hilo likitimizwa ama jambo hilo likiweza kufanyika na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Una mtazamo upi? Maoni yako ni yapi? Muhimu sana kuweza kuandika hapa, alafu mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.